Huku mgomo huo ukitatiza shughuli za usafiri wa ndege za kampuni ya KQ. Aidha, imeilazimu usimamizi wa KQ kubadilisha abiria kwa ndege za kampuni nyingine au kuwarejeshea pesa. Hadi sasa, baadhi ya marubani waliokuwa katika nyadhifa za uongozi wamelazimika kuendesha ndege hizo za KQ. Mwandishi wetu wa habari Shadrack Kareria amekita kambi katika uwanja wa JKIA na tunaungana naye moja kwa moja atupe taswira ya jinsi mambo yalivyo katika uwanja huo wa ndege.
Naam, bila shaka Hadika, niko katika uwanja wa kimataifa wa Jomo Kenyatta. Ni uwanja pale ambapo bado kuna ule mgomo ambao unashuhudiwa, watazamaji wakielewa kwamba marubani wako katika mgomo huu ambao umeathiri shughuli katika uwanja huu. Na sehemu ama shughuli huwa nyingi, kwa kikawaida shughuli huwa nyingi sana katika uwanja huu. Takriban tunaona kwamba eneo hili hujaa abiria pengine ambao wako na yale mabegi yao wakisafiri kutoka sehemu moja hadi nyingine, lakini hali sasa imebadilika katika uwanja huu kufuatia mgomo wa marubani hao ambao sasa kwa siku ya leo umeingia siku ya tatu. Na kati ya mambo ambayo yanaendelea hapa nyuma yangu ni shirika hili la KQ linaweza kufanya mambo mawili matatu kuhakikisha kwamba wanaweza kusaidia wale abiria ambao sasa wamesalia katika eneo hili kwa siku tatu mfululizo kutokana na mgomo huu. Baadhi yao wamekuwa wakilala katika vyumba ambavyo shirika hili limekuwa likigharamikia kwa hizo siku, kwa siku mbili zilizopita, na sasa bado shughuli hiyo, bado mgomo bado unaendelea. Wale marubani bado wameshikilia kwamba watasalia kwa mgomo hadi pale ambapo makubaliano kati yao na shirika hili yataafikiwa. Na kwa hivyo kama unaweza kuona kwamba nyuma yangu hapa katika hema hilo ni kwamba ni pale ambapo shughuli hii hufanyika, ama ni pale ambapo shughuli hii inaendelea kufanyika. Sema kwamba utaona kuna wale abiria ambao wako katika eneo hili. Kati ya kazi ambao majukumu ambayo wale wasaidizi wa katika shirika hili la KQ wanafanya ni kuhakikisha kwamba wanawabadilishia aidha wale wasafiri tiketi pamoja na pengine zile zimekuwa zimeondolewa ama zile ambazo wakati wake umepita, wale ambao walikuwa safiri jana na wakakosa kusafiri hapo jana, na pamoja na wale wengine ambao walikuwa safiri hapo juzi, wanabadilishiwa zile tiketi, na pengine wale ambao pengine wangetaka kubadilisha kwenda na kampuni zingine za ndege. Elewa kwamba katika uwanja huu ili shirika la KQ si peke yalo ambalo linahusika na shughuli kama hizi, shughuli za kuhakikisha kwamba shughuli za usafiri. Mbali kuna mashirika mengine ya ndege ambayo bado shughuli zao zinaendelea, ila shirika hili ndilo kubwa na ndilo ambalo linaweza lina idhini ya kusafiri katika maeneo tofauti tofauti kutoka katika taifa la Kenya. Hivyo basi kuathirika ama mgomo wa marubani hawa haujaathiri tu hawa marubani, bali umeathiri Wakenya wengi ambao hutegemea shirika hili la KQ kusafiri, kwani idadi kubwa ya Wakenya hutumia shirika hili. Na kwa hivyo kati ya mambo ambayo yanatarajiwa ni kwamba kwa sasa, kwa dakika chache zilizopita, ni kwamba kuna ndege ambalo limetoka katika uwanja huu na likaelekea katika taifa la Afrika Kusini, pale Johannesburg. Na ndege hilo kulingana na wahudumu hapa ni kwamba wale ambao wameweza kuendesha ndege hilo mpaka kule Afrika Kusini ni wale ambao ni marubani, wana ujuzi wa marubani kutoka katika eneo hili, ila wana nyadhifa zingine ambao tu wamejitolea kushikilia nafasi hii. Kwa hivyo katika uwanja huu utapata kwamba zile ndege za KQ kuna baadhi yazo ambazo zinaweza kusafiri na kuwasafirisha abiria, lakini katika maeneo ya Afrika Mashariki peke yake. Kwa hizo ndege hazina shida, zinaweza kusafiri, lakini ndege ambazo zinaenda katika mataifa ya huko Uarabuni kama pengine Marekani pamoja na United Kingdom, yote yanaweza kusafiri bila yani hayo ndio yako na shida, lakini yale mengine yanasafirisha watu hapa Afrika Mashariki bado usafiri bado unaendelea. Lakini wale ambao tumekuwa na msafiri mmoja ambaye amesema kwamba yeye yupo na mtihani huko UK ambao anatakiwa kukalia siku ya Jumatano, lakini kutokana na hali hii ameweza kuathirika, kwani huenda akakosa kukalia mtihani huo kutokana na mgomo huu ambao unaendelea. Mgomo huu hujulikani utaisha lini, mpaka pale ambapo marubani hao na shirika hili la KQ watakuja pamoja na kuelewana na kuleta suluhu la kudumu, ama kuona ni vipi ambalo wanaweza kufanya kuhakikisha kwamba shughuli hii ama mgomo huu unasuluhishwa. Nikiripotia runinga ya Look Up TV kutoka katika uwanja wa JKIA, narudisha kwako studioni Adika.
Naam, asante sana.